So habari wafugaji wenzetu, karibuni sana Mulap Farm. Mimi ni Director Dennis. Leo tuko shambani kama unavyoona, tuko na mambuzi yetu yamelala. Tupo msimu wa kupokea watoto shambani kwetu na tayari mbuzi wameanza kuzaa. Hawa ni Boer goat, hawa ni local goat. Yes, kwa wapo baadhi baadhi kama unavyoona wamelala huko. Wapo wote na mimba na wengine wana expect kama wale kule walikuwa kule ndani ile chumba kule ndani ya fence tumeweka dume moja atawapanda wale watoto ambao ni wa Boer goat ambao wana miezi 6 7. Ile dume tumeweka awapande. Na huyu dume huku kama unavyomuona nyuma yangu tumemtoa hapa kumweka awapande hawa local goats ambao tumewaongeza shambani kwetu kwa ajili ya kupata ile inaitwa chotara au hybrid ya mbuzi. So ili uweze kupata watoto wengi na uweze kuhudumia vizuri mbuzi wako ndani ya muda huo wa kuzalisha, lazima tuseme tufanye kitu ambacho kinaitwa kutenga madume yanakaa yenyewe, madume yanakaa yenyewe, alafu unakuwa unalichukua dume unaliweka kwa majike wako kama tulivyofanya hapa tulivyoeleza. Wale madume tunaweka ndani ya miezi 3 au 2.5 kwenye grupu au kwenye kundi la majike wetu ambao tunao, kwa sababu tunafanya hivyo ili tuweze kupata watoto wengi kwa muda mmoja, alafu tuweze kuwahudumia ndani ya muda mwafaka. Tusipate watoto ambao wanazaliwa mida tofauti tofauti, inakuwa itatusumbua katika kufanya management, si ndio? Shamba linakuwa linafanywa planning, linafanywa mpango mkakati. Kwa hiyo jinsi unavyofanya ni rahisi kijana wa kazi kuwahudumia kwa wakati, ni rahisi wote kupewa dawa ambazo wanazihitaji kwa wakati huo huo. Kwa hiyo unakuta unanunua vitu vingi in bulk kwa jumla, ambayo itakusaidia kupunguza gharama ya uendeshaji wa shamba lako. Na sisi kama sisi unaweza kuonesha jike linavyotembea huyo, unaona kama liver likubwa, yani limezidiwa. Na hawa wanazaa watoto mapacha, watoto watatu mpaka wanne, ndio tabia ya Boer goat. Yes, so tunachokifanya sisi ya unaweza picha tukaendelea na huku. So tunachokifanya sisi tunaweka madume kwa majike, alafu anawapanda ndani ya muda huo tuliosema miezi 2.5 mpaka miezi 3. Tunahakikisha dume amewapanda majike wetu wote, alafu tunamtoa dume tunamtenga sehemu tofauti. Kwa kuna sehemu ambayo tumeitenga kama hii, tunaitumia kuweka madume. Madume yanakaa sehemu moja, hayapandi tena majike. Majike yanahakikisha tayari yana mimba. Kama unavyoona imechoka, yani hapo mimba tayari inakaribia kuzaa. Kama huyu tayari tumemshona nyuma kwa ajili ya alikuwa anatoa ile tumbo la uzazi. Tumbo lilikuwa likubwa sana, akilala mfuko ule unataka kutoka. Kwa hiyo tukapita daktari akamshona kwa nyuma. Kwa unavyomuona anatembea, yani amechoka, mimba ni iko karibia kuzaa sasa hivi. Very beautiful, nzuri sana Boer goat. Kubwa sana. Hicho tunachokifanya jamani, ndio namna ya kupata mbuzi wengi na jinsi ya kuweza kuhudumia watoto wanaozaliwa kwa urahisi. Na sasa hivi wanazaliwa kipindi hiki cha kiangazi, ndio kipindi kizuri sana cha kuzaa au cha kupokea watoto. Kipindi cha kiangazi ni kipindi kizuri sana cha kupokea watoto. Kipindi cha mvua ni kipindi hatarishi sana, kwa sababu kipindi cha mvua na unyevunyevu ule kinazalisha bakteria wengi, kinazalisha magonjwa mengi kwa mbuzi watoto, kwa mbuzi wakubwa. Kwa hiyo hatupendelei sana kuzalisha watoto kipindi cha mvua, tunapenda kuzalisha watoto kipindi cha kiangazi. Kama sasa hivi ninavyoona nimevaa kofia, jua ni kali sana. Kwa hiyo ni kipindi cha kiangazi kishaanza sasa hivi ni mwezi wa 8, tunaenda mwezi wa 9, lakini tuko mwezi wa 8. Kwa hivyo ndio jinsi tunavyofanya, na Boer goat tunao, tupo Kibaha ndio tunafanya biashara yetu ya kuzalisha mbegu. Sisi ni wazalishaji wa mbegu wa Boer goat, na tunazalisha mbegu pia ya local goats. Local goats tunawachanganya na Boer goat. Na wengi hapa hawapo sababu tayari wateja washachukua wameenda kuwafuga. Kwa hiyo mbegu zetu zimeweza kusambaa kwa watu wengi sana ambao wanazihitaji. Kumbuka tunachokisema hichi ni kwa ajili ya kusaidia sasa wafugaji wengine, na nyie mfanye mkakati huo huo wa kuwatenga madume wenu, afu mnayachukua mnayaweka kwenye magrupu ya majike, wanakaa nao ndani ya miezi hiyo. Muhimu sana tunachokisema, itasaidia sana mpate watoto wengi kwa muda mmoja, mwahudumie katika muda huo, muwape chanjo zote, muwape dawa zote. Mazingira ambayo mmeandaa kuhudumia yatakuwa ni mazuri, rafiki, Na kijana wako anayefanya kazi itakuwa ni rahisi aweze kuwahudumia kirahisi bila kupata shida yoyote. Yes, so hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya sisi kama Mulap Farm. Nataka kusogea karibu ili waone vizuri watazamaji. Ya, hivyo ndio jinsi tunavyofanya so Mulap Farm. Na chengine ambacho naweza kuongezea, Boer goat, ukitaka Boer goat pure ni expensive kidogo, ni wa gharama. Yes, ni wa gharama, sio bei rahisi. So nashauri wengi sana, napiga simu na mara nyingi sitoi namba ya simu kwa ajili ya ni usumbufu tu saa nyingine, lakini Boer goat, ukitaka Boer goat uwe mtu ambaye uko serious kidogo. Tutatengeneza mbegu nyingine za hybrid chotara ambazo mtaweza kuzipata kwa gharama nafuu. Lakini kwa sasa hivi Boer goat ni wako wachache hapa Tanzania, na sisi tunao Boer goat pure kama unavyoona, ni wachache na tuna wengi. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunauza kwa bei rahisi. Huo naomba tutoe ushauri na tutoe hilo angalizo kwa watu wote ambao watatupigia simu, wao wanataka, na tumpokea simu nyingi. So nawashauri tu, jitahidini, fanyeni research yenu ya kujua Boer goat ni bei gani, afu mtupigie simu. Yes, sisi hatuwezi kukupa Boer goat kwa bei ndogo. Huo ni uongo, sababu tunavyohudumia ni tofauti sana. Tunahudumia sisi katika viwango vile ambavyo tunataka kuvifikia viwango vya kimataifa. Tunajitahidi sana kuwalisha concentrate kama tunavyoonyesha video nyingine, tunalisha concentrate, tunalisha majani yetu ambayo tumeyapanda, Lucerne, alfalfa, Super Napier, ndio majani ambayo tunawalisha. Kama unaweza kuonyesha majani, unaona. Mengine ndio haya yamedondoka chini, wako wanakula, mengine yameweka pale juu. Kwa hiyo ndio majani ambayo wanakula Boer goat wetu. Hivyo ndio tunafanya sisi. Kwa hiyo ndio maana bei zetu pia tunajaribu kuziweka ziwe friendly. Tunasema sisi ukija na 1,500,000 utapata Boer goat dume wa miezi 6. Hiyo ni bei ya sasa hivi ambayo tunaenda nayo, lakini hamna sasa hivi wa kuuza kwa sababu washanunuliwa, washaenda kwa wateja. Lakini hiyo ndio bei ya angalizi. Taka majike kwa sasa hivi wapo hawa, lakini hawauzwi au tayari wanapandwa na lile dume. Tegemea na wenyewe wapate watoto watuongezee uzazi. Kwa hiyo ni pure Boer goat. Chengine, ninataka kutoa ushauri kwa nini tunauza madume haya kwa bei ya juu. Kutokana na upatikanaji wake. Hawa kuwapata ni gharama sana. Kuwatoa South Africa kuleta Tanzania ni gharama sana. Na sisi tumewapata ni wachache kwa uchache huo. Kwa hiyo tumejaribu kuwazalisha shambani kwetu ndio wanafikia wingi huo. Na wingi ni kwa sababu pia wananunuliwa na wafugaji wengine. So tunashauri kama unao wale local goats, jitahidi uwape chakula. Wengi tunakosea kwenye chakula. Kusema local goat tunakosea kwenye chakula. Kumbuka kuna watu ambao pia washaniuliza maswali, mbona mbuzi wako wanakuwa sasa na mbuzi wetu sisi wa local? Kitu ambacho nashindwa kuwauliza au siwaulize makusudi kabisa, kwa sababu bado hawajajua, hawana ufahamu wa biashara. Swali liko hivi, huyo mbuzi unaonyesha wewe mkubwa hivyo, niipe amekuwa hivyo kwa muda wa miaka mingapi? Ukiweza kunipa mimi kama huyo mbuzi amekuwa ndani ya miaka 2 akafikia ukubwa huo, let's talk business. Niko open talk business. Ninachokifahamu mimi, local goats, madume yale ambayo mnasema madume makubwa, ni 5 years, miaka 5, miaka 6, miaka 4 ndio unaona dume likubwa. Kwa hiyo tusibeze vitu kama hatufahamu biashara. Hii ni biashara, biashara ni science, biashara ni mahesabu, biashara ni muda. Sawa? Kwa hiyo nikwambia Boer goat anakuwa picha, kuna video nyingine ambayo nimetuma, unaweza mkaona. Nionyesha Boer goat ambaye ana mwaka mmoja na nusu. Hiyo ni video. Kimoja kumuona kwa uhalisia unaweza kusema ni ndama. Sasa hicho ndio kitu ambacho tunakitafuta sisi. Hatutafuti mbuzi ambaye anakaa miaka 5. Mbuzi miaka 5 atakuwa na kilo ngapi? Kwa Boer goat, kwa local goat au madume mabeberu ambao sisi tunafahamu, ndani ya miaka 5 anakuwa na kilo ngapi? Tuwe ni wa kweli. Sasa ndani ya miaka 5 mimi nafugaje mnyama? Mimi na familia, nina mahitaji yangu ya kila siku, si ndio? Kuna watu inabidi niwalipe wafanyakazi hela, nitakuwa nilipe serikali yangu ya mtaa. Kuna vitu vingi vya kuchangia katika maendeleo ya jamii. Sasa miaka 5 nikae na mbuzi kweli? Au nikae na mbuzi miaka 3?
Na nikae na mbuzi miaka 2. Hapana, kwa kweli. Kwangu mimi it make sense, kwangu mimi sio biashara. Sisi kazi yetu ni moja, kuwapa elimu, kuwauzia mbegu. Tunachokupa elimu, tunakuuzia na mbegu. Na mbegu unaiona. Na wewe wamekuja hapa wameyaona, wameshangaa kabisa. Nasema watu wengi wawaone, wakija kuona hapa kwa macho kabisa, aje shambani aone, ataelewa ninachomwambia. Issue ni kwamba hatufikirii huyo mnyama aliyoko goti anachukua muda gani kufikia umri huo, anachukua muda gani kufikia uzito huo. Umeelewa? Anakula chakula kile kile anachokula Boer goat, anaishi katika mazingira yale ambayo anaishi Boer goat, lakini ukija kupima katika scale, katika mzani, the difference it will show ukweli kwamba ukweli utaonekana kwamba huyu amefikia umri wa miezi 8 ana kilo hizi, huyu ana miezi 8 ana kilo hizi. Kwa hicho ndio sisi tunachokipreach, tunachokuhubiri kwenu, tunachowapa taarifa. Tunajaribu kuondoa watu katika ule mtazamo kwamba anapenda kuishi na mbuzi. Huo ndio ukweli. Watanzania wengi tunapenda kuishi na mbuzi, tunapenda kuishi na mabata, tunapenda kuishi na kuku. Hatuwazi kibiashara. Kwa hiyo sisi nafungua macho yenu muone biashara. Biashara ni muda. Yaani uki waste time, nikae na mbuzi ndani ya miaka 5, nikae na mbuzi ndani ya miaka 2, nikae na mbuzi ndani ya miaka 3. Unajua Boer goat kwa mfano, Boer goat sasa kiingia miezi ile mimba ya kwanza, kuanzia miezi 5 Boer goat jike anaingia joto, yuko tayari kupandwa. Umeelewa? Yuko tayari kupandwa. Na ndani ya miezi 5 uzito wake ni mkubwa kuliko hata yule ambaye mbuzi wa miezi 5 wa kienyeji. Na sijajua mbuzi wa miezi 5 wa kienyeji kama anaweza kupandwa, sijafahamu. Mimi what I know is Boer goat. Nimewafuga, niko nao. Na hapa tumeanza kuwa breed majike ambayo ya Boer goat. Kwa hiyo mimi nachoshauri jamani, panga mkakati. Tusibeze vitu ambavyo kwanza hatuvifahamu. Fanya research, jaribu kujua nchi za karibu, nenda Namibia, Zambia, Botswana, South Africa, ulizia, get angalia Google ni bei gani kuchukua mbuzi wa Boer goat. Then kama kule ni rahisi, unaagiza kutoka kule unawaleta. Cha msingi ni kwamba usinunue Boer goat kwangu mimi. Nakupa elimu, wewe chagua wapi utanunua. Weka katika mbuzi wako wa kienyeji. Hilo ndo Mulap Farm tunataka tukifanya hicho. Hicho ndo tunachokihubiri sisi kwamba jamani, jaribuni kokote mnapoweza, nunueni. Lakini sio kwetu sisi, nunueni sehemu yote ile. Badilisha taratibu uzao wako. Kama una majike 30 na majike 50, weka dume moja pale la Boer goat. Libadilishe, afu njoo niambie mabadiliko utakayoyaona. Nashukuru sana, naomba video isiwe ndefu sana, lakini nashukuru kama umeweza kutufuatilia mpaka sasa hivi. Please subscribe, please like the video, share the video, tell a friend, tell a friend. Mulap Farm, we are here, tuna produce the quality, tuna produce the best. Asanteni sana na muwe na wakati mzuri.